Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mwanafamilia wetu, kwa majina naitwa Alhaji Dr. Sulle, niko na ndugu yangu Abduli Mayoyola, mmoja wa viongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Pwani na wilaya ya Rufiji. Amenitembelea nchini Kenya, mjini Nairobi. Tunapatikana hivi sasa katika eneo la Kilimani, Yaya Center. Alhamdulillah, hapa tuko juu ghorofa ya 6, hapa tunakula hewa huku tunaangalia magorofa mjini Nairobi. Tumezungukwa na maelfu ya magorofa hapa, manake moja ya utajiri mkubwa alionao wa Kenya alikuwa na gorofa nyingi sana, wana gorofa mpaka zimepitiliza. Dar es Salaam pale ukipita Ilala tu gorofa unatafutana nazo. Walila alhamdu, Mwenyezi Mungu ametuwezeka. Sha yuko ndugu yangu mapumzikoni kidogo, amekuja kutembea mjini Nairobi. Asante sana, tuwashukuru sana wananchi wa Rufiji, tunafurahi sana kuwa nanyi, lakini pongezi nyingi kwa mbunge wa Rufiji, kipenzi chetu, rafiki yetu Muhammad Mchengerwa, anaupiga mwingi sana chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, na yeye akiwa mbunge wa Rufiji, lakini bwana Mchengerwa pia akiwa waziri wa TAMISEMI. Hongera sana brother, unafanya kazi kubwa, tuko pamoja nawe wana Rufiji, tunakuunga mkono kwa kila hali. Kwa kweli unafanya kazi kubwa, endelea kuijenga na kuipambania Rufiji, endelea kuijenga na kuipambania Tanzania. Asante Bwana Mayola, una chochote?
Mimi kipekee ni kushukuru kwanza.
Naam.
Nikushukuru wewe kwa kuendelea kufanya shughuli zako ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Lakini kuna watu wanakufahamu kama Alhaji, mimi nakufahamu kama mwanasiasa, sababu ndio chanzo changu mimi na wewe kukufahamu.
Naam.
Lakini mwanasiasa ambaye unaitamani kuifanya Tanzania kuwa ya amani, kwa sababu tuliingia kwenye mchakato 2015, kura zako hazikutosha, ukabaki ukaendelea kutoa ushirikiano kwa kiongozi aliyekuwa amefanikiwa kupata.
Naam.
Lakini ulirudi tena 25 20 ukaingia kwenye huo mchakato pia, kura hazikutosha, lakini bado uliendelea kutoa ushirikiano na ulikuja kuomba kura kuhakikisha chama na serikali kinashika dola kwenye maeneo yale. Lakini mpaka leo hii bado upo unaendelea kufanya shughuli zako usiku na mchana kutafuta riziki yako ya uhalali. Hii kwangu nimeona ni tunu sahihi, na ni wachache sana wanaweza wakaona watu wa aina yenu nyinyi. Mimi kwangu naona wewe ni dhahabu uliokuwa kwenye kabati, hali ya kuwa wahusika hawaijui ile kama ni dhahabu. Binafsi nimeanza kujua wewe kama ni dhahabu. Leo niko Nairobi, kitu ambacho nilikuwa sikufikiria kama nitafika, lakini kwa mapenzi ya dhati ulinialika ukahakikisha unanifanyia taratibu zote, nafika Nairobi, na sasa nimefika Nairobi. Kwa ujumla na enjoy, natamani kubaki Nairobi, lakini utaratibu inawezekana ukanibana kwa sababu wanatupa masharti visa zao, wanaweza kuambia mwezi mmoja.
Karibu sana.
Kwa hiyo kwangu nilipokuwa nakuja niliona mwezi mmoja ni mwingi, baada ya kufika Nairobi nahisi kama kwangu ni mdogo. Kwa hiyo niseme nitakuwepo zaidi na niko tayari kutoa ushirikiano katika mambo yote. Lakini Warufiji niwaambie bado tuna imani kubwa ya mbunge wetu ambaye ndio waziri wa TAMISEMI Mohamed Omari Mchengerwa. Kwa hiyo niombe kipindi hiki tunatakiwa tutoe ushirikiano kwake, na kikubwa kuendelea kumwombea dua yeye na rais wetu mpendwa Daktari Mama Samia Suluhu kuhakikisha mshikamano, umoja unaendelea kudumu katika nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu ndio tunu pekee ambayo tuko nayo sisi wa Tanzania, amani kwenye maeneo yetu. Niseme nikushukuru tena na tena, lakini nipende kuna wakati utanue wigo. Inawezekana leo umeniita mimi, kesho upite zaidi ya mimi, ili watu waendelee kujifunza. Kwa maana ya kujua kuna vitu vingi nimeendelea kujifunza. Nimeona namna gani wenzetu wa Kenya wanapoishi, lakini nimeona namna gani thamani ya hela ya kwetu na hela ya Kenya. Kwa hiyo yako mambo ambayo naamini ukitoka kwa hapa unaweza ukaenda kufanya nyumbani ukabadilisha maisha yako. Lakini kwa kuna vitu wa Tanzania wanaweza wakaja hapa wakajifunza baadaye ikawa ni sehemu sahihi. Kwa hiyo Tanzania na Kenya ni watu ambao tunashabiana, lakini kuna vitu tunatofautiana. Kama ninaamini wenzetu kiutajiri au kiuchumi wanaonekana wako juu, lakini na sisi tunajivunia tu ni kubwa kwetu amani, upendo na ushirikiano. Hiki ni tunaona hata pesa haitakuwa na thamani kama sehemu kuna kwa amani haipo vizuri. Sisi ambacho Tanzania tumefanikiwa hiko tunacho, tunaendelea kukidumisha. Hali ya wazee wetu na wakongwe wa nchi ile walianza kututengenezea hivyo vitu na sisi tunaendelea kuvidumisha. Haya Ni mapenzi sahihi ambayo anaonekana Mama Samia Suluhu Hassan ameendelea kudumisha, na tunaendelea kumwomba kwa Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, aendelee kuifanya Tanzania iwe ya amani, upendo, ushirikiano, na tunasema amani ipo Tanzania na atakaye na aje, tunawakaribisha sana Tanzania. Asante.
Karibu sana, karibu sana Nairobi. Binafsi nimepokea ombi lako. Kwanza nikushukuru kwa kubali mwaliko wangu kuja kutembelea Nairobi kujifunza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, siru fil ardi fandhuru, tembeeni ardhini ili mpate kujifunza kwa kutazama. Kwa hiyo unapotoka sehemu moja kwenda nyingine, unajifunza baadhi ya vitu, unapata vitu vipya, unaona kitu kingine cha ziada. Kwa hiyo niseme tu kwamba karibu sana Nairobi, nimefurahi na nitajitahidi kadiri nitakavyoweza. Siku za usoni nikipata mtu mwingine uwezo na uchumi unaruhusu, nitawaalika ili waje waweze kutembelea Nairobi. Lakini pia mimi binafsi niendelee tu kukuhakikishia natoa mchango wangu na ushirikiano wangu wa hali na mali na wa dhati kabisa kwa mbunge wa Rufiji ndugu yetu Mohamed Mchengerwa, kwa sababu hakuna asiyejua ushirikiano wangu katika nafasi yake ya ubunge, na nimempa ushirikiano wakati wa mchakato wa uchaguzi na nimempa ushirikiano hata baada ya kura za maoni na kura zangu kufanikiwa na uchaguzi kuvurugika na kuamua kurudiwa tena matokeo. Na muahidi nitaendelea kumpa ushirikiano na nitaendelea kutoa ushirikiano wangu na mchango wangu katika jimbo la Rufiji na nchi yangu kwa ujumla kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa nchi ya furaha. Kitu pekee ambacho tunajifunza tunapokuwa Kenya, namna gani Wakenya wanavyofurahia kutuona Watanzania tunavyokuwa wamoja na wanavyopata shida kutujua makabila yetu, kutujua maeneo tunayotoka, ili Wakenya linawapa shida sana. Sisi wenyewe ndio tunajuana kwa makabila, lakini wenzetu wa Kenya hata lafidhi ya Kiswahili, yaani Mkenya akizungumza Kiswahili, Mkikuyu anajua huyu Mluya, anajua huyu ni Mkamba, anajua huyu ni Mkikuyu, yaani wanajuana hivyo. Tanzania sio jambo rahisi sana. Mtu anaweza akazungumza Kiswahili usijue huyu anatoka sehemu gani. Ni maeneo machache sana unaweza kujua huyu anatoka kanda gani katika nchi za Tanzania. Unaweza kujua kanda usijue kabila, kwa sababu ni watu ambao tumejengwa na mfumo huo wa umoja na mshikamano. Niwakumbushe tu wa Tanzania, tunaweza tusione thamani ya amani, lakini wenzetu wanaiona thamani ya umoja, amani na mshikamano. Tunaelekea katika uchaguzi mkuu wa bunge na wa madiwani 2025. Ni vizuri zaidi kuendelea kuidumisha amani, kuhubiri amani, kuishi pamoja, kuongeza ushirikiano inshallah, ili mradi kwamba Tanzania inabaki kuwa ya amani. Nishukuru sana, sina ziada. Karibu sana Nairobi, karibu sana Kilimani, karibu sana nchi ya Kenya. Asante, shukrani sana. Wabillahi taufiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.